Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Mimi nami si jambo. Nahitaji kukukaribisha katika mafundisho siku ya leo, na siku ya leo nahitaji tujue habari za monitoring spirits. Monitoring spirit ni weapon, ni silaha ya uganga, ni silaha ya kuzimu ambayo huwa inatumika kuchunguza maisha ya mtu, na baada ya kuwa imechunguza maisha ya mtu, kuna ripoti itarudisha. Ni roho ambayo hutumika kuchunguza maisha ya mtu, ni silaha katika roho, na inapochunguza maisha ya mtu, kuna mahali huwa inarudisha ripoti. Haijifanyii kazi yenyewe, inafanyia kazi mtu mwingine. Ni kama wale huwa wanaitwa ma CID. CID akitumwa akachunguze, hachunguzi kwa sababu yake yeye mwenyewe. Kuna mahali atarudisha ile report, aseme nilipotumwa ripoti niliyopata iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo nazo monitoring spirit ziko namna hiyo, na mara nyingi monitoring spirit huwa inataka ichunguze maisha ya mtu, ili baada ya kuchunguza yale maisha vita vianze, wajue hao ama huyo mwenye kutumana, hao wenye kutumana wajue vile ambavyo watakupiga vita. Kwa mfano, Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa, mamajusi kutoka mashariki walifika Yerusalemu na wakauliza yuko wapi aliyezaliwa. Walipouliza yale maswali ni kwa Herode. Herode akawa haelewi yale mambo yako namna gani, lakini alitaka kuwatumia wale mamajusi. Maandiko anasema aliwaambia, nendeni mkachunguze kabisa, mkajue ukweli wote in and out kuhusu yule mtoto, ili nami niende nikamwabudu. Hakuwa anaenda kumwabudu, alikuwa anaenda mauaji, alikuwa anaenda kuangamiza. Lakini kabla hajaangamiza, maana hajui ni wapi mtoto amezaliwa, hajui anaweza akampata wapi, na hajui anaweza akamfikiaje, na hajui ni yupi yule mtoto. Kwa hivyo atatumia mamajusi. Mamajusi ndio wangetumika kama monitoring spirits, ndio wangetumika kama maroho ya kuchunguza, ili Herode apate kujua mtoto aliyezaliwa ni yupi, ni wa aina gani, naweza nikampata namna gani. Ingekuweko kuna picha hizo nyakati, aende apigiwe picha, aonyeshwe yule mtoto vile alivyo. Kwa hivyo roho ya uchunguzi, monitoring spirit, yaweza kuwa ni nzuri ama ni mbaya, lakini mara nyingi huwa ziko demonic, huwa ziko demonic na zinatumika kukupiga vita, huwa zinatumika against maisha yako, mafanikio, ndoa yako iangamie, kazi yako iishe, uhusiano wako na watu uishe, na hata mara nyingi pia inatumika kwa watumishi wa Mungu kumaliza kile kizuri kilicho ndani ya huyo mtu. Nahitaji tusome maandiko katika Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 hadi 18. Maandiko yanasema namna hii: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Alikuwa na pepo wa kuagua, alikuwa na pepo wa uaguzi, alikuwa na uwezo wa kujua maisha ya mtu. Kwa hivyo yule mwenyewe, yule mtu mwenye yule pepo, yule kijana hakuwa anafanya yale kwa sababu yake yeye mwenyewe, Biblia ukisoma hapo chini inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao, hiyo ni mstari wa 19, tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo, bwana zake. Kwa hivyo ile spirit, ile roho ya uaguzi, ile roho ya kuchunguza, ya kutaka kujua mambo ya watu yako namna gani, huwa haijifanyii kazi yenyewe. Kama vile nimekwambia, kuna mabwana, kuna wale huwa wametumana ili uchunguzwe, kuna wale huwa wametumana kazi yako ichunguzwe, biashara yako ichunguzwe, watoto wako wachunguzwe, ndoa yako ichunguzwe, jambo lolote lile unalolifanya lipate kuchunguzwa ili ripoti ipelekwe. Ripoti ikishapelekwa sasa, wanajua wataanzia wapi kukupiga vita, wataanzia wapi kukuangaisha, wataanzia wapi. Maana huyu kijana mwenye roho wa uaguzi aliwajulisha wale watu kuwa Paulo na Sila ni watumishi wa Mungu, na wao kazi yao ni gani? Kazi yao ni kuwahubiria. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Ikawa hata kama kuna mtu alikuwa hajui Paulo na Sila ni nani, kupitia ile roho ya uaguzi, kupitia yule kijana aliyekuwa na uwezo wa kuchunguza maisha ya watu kwa ajili ya hawa mabwana zake, wamekwisha kugundua kumbe hawa watu ni watumishi wa Bwana aliye juu, kumbe hawa watu ndiyo uhubiri njia ya wokovu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, huyu roho ama hii roho ya uaguzi, hii roho monitoring spirit, kazi yake ni gani? Ni kukusanya ujumbe kwa sababu ya mtu mwingine, na wanafanya mambo haya ili kukupiga vita. Nahitaji ujue, ukisoma kitabu cha Waamuzi, Judges chapter 6, Judges chapter 7, utapata Gideoni nyakati aliishi Israeli, na Israeli ilikuwa inatawaliwa na kusumbuliwa na Waamaleki na kusumbuliwa na hao ambao ni Wamidiani. Biblia inasema malaika alimtokezea, malaika wa Bwana alimtokezea Gideoni akiwa amejificha katika pango huku anatengeneza ngano. Amejificha kwa nini? Amejificha kwa sababu Wamidiani wakati wowote watazunguka Israeli waangalie kwaendelea nini Israeli. Waamaleki watazunguka Israeli wajue kunaendelea nini. Wana monitor, wanaangalia na kuchunguza ni yapi yanayotendeka pale Israeli. Ukichunguza pia katika Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 17 hadi wa 19, nahitaji tusome hayo maandiko kwa haraka. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 17 hadi 19, maandiko anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake, na hesabu au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Yaani kutakuwa na uchunguzi, hiyo roho ya kuchunguza itakuweko huo wakati. Kwa sababu gani? Ili izuie yule ambaye hana chapa asifanye biashara, asinunue na asiuze. Ukichunguza pia nyakati za Elimas, yule alikuwa ni mchawi katika Biblia, Matendo ya Mitume 13, utajisomea mwenyewe Matendo ya 13 mstari wa 6 hadi wa 12. Kunaye yule ambaye aliangaisha watu wa Mungu kiwango cha kuwa Paulo alimkemea na akapata upofu, ili kusudi la Mungu lipate kutendeka, maana amekuwa kama kizuizi. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, hii roho ya uchunguzi, monitoring spirit, huwa inachunguza ama iko na interest na kuanguka kwako wewe mwenyewe. Iko na interest, inataka wakati ambapo umefika kilele cha mafanikio, umefika mahali ambapo wahitaji, yani ni breakthrough yako ifunguke, Mambo makubwa yatendeke katika maisha yako, inataka urudi chini, inataka uanguke, maana inachunguza hatua yako baada ya hatua, inachunguza kusonga kwako wewe mwenyewe. Mtu wa Mungu yeyote yule ambaye ni mwombaji atagundua kama maisha yake yanachunguzwa kwa habari za kuomba, na kuna maombi yanaitwa prayer of inquiry, maombi ya kutaka kujua kwa nini huwa ninafanya jambo lakini ikifikia mwezi fulani mambo yanaharibika. Kwa nini huwa jambo fulani linafanyika lakini likipanda likifika mahali fulani linarudi chini, linarudi chini? Ni kitu gani huwa kinafanyika? Kuna mambo ya kuchunguzwa, unaangaliwa, you are being monitored in the spirit. Ndipo pale muda fulani ukifikia mpaka ushuke, muda fulani ukifikia mpaka ushuke, muda fulani ukifikia mpaka ugonjeke, muda fulani ukifikia kwa familia yenu mpaka ndoa moja ivunjike. Kuna monitoring spirit, mnachunguzwa, hatua zenu zinaangaliwa kidogo kwa kidogo. Wakati wowote mtu amekuwa na kupiga hatua, lazima kutakuwa na mambo ya kurudisha huyo mtu nyuma. Ndiposa tuko na hatima nyingi, watu wakubwa, lakini mambo yameharibika. Watu wamekuwa wenda wazimu, wengine wameingia katika ulevi, wengine wameingia katika kuhangaika, wengine wamekuwa majambazi na baadaye wakafa kupitia risasi. Kwa sababu gani? Walichunguzwa. Nimekwambia, yeyote aliye na destiny iliyo kubwa, yeyote aliye na hatima iliyo kubwa, kwa mfano Yesu Kristo. Herode alikuwa ni mfalme, hakuna vile angeenda kuchunguza mtu ambaye hana glory yoyote, hana utukufu wowote katika maisha. Ilimpasa yeye mwenyewe aende akamchunguze mwana wa Mungu, maana hawa ambao ni mamajusi wamekuja kumwambia yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Akajua hakika kuna mtoto amezaliwa, yuko katika level yangu. Mimi ni mfalme, Herode alikuwa ni mfalme, na pia kumezaliwa mfalme wa Wayahudi, na akahakikishiwa ya kuwa tumeona nyota yake, nasi tumekuja kumsujudu. Akaangalia akaona watu wenye hekima ndio hawa mamajusi, wise men from the east. Hao walikuwa na uwezo wa kusoma nyota na kueleza nyota maana yake ni gani, na kama hao katika vinywa vyao wamesema wameona ile nyota, na ile nyota hakika ni kwa sababu ya mfalme, akajua hapa mambo si mazuri. Kwa hivyo monitoring spirit huwa zinatumwa kwa yule ambaye destiny yake ako na glory, mwisho wake, safari yake ya maisha yaelekea mambo mazuri, mambo makubwa, mambo yaliyoinuka, mambo ya dhamana, mambo ya sifa iliyo kuu. Ndiposa unaona hatima kama vile nimekwambia imefikia kiwango, hatima zimeisha, hatima hazifikiwi. Mtu alipaswa kuwa ni director fulani, mtu alipaswa kuwa ni engineer, ni daktari, ni lawyer, ni mtu mkubwa katika sekta fulani, lakini unapata alirudishwa chini kiwango cha kuwa anaenda huko kwa pombe, mahali ambapo mpaka atakaa chini katika mawe, atakalia mchanga, na ni mtu ambaye destiny yake inafaa kuwa kubwa. Huyo ni mtu ambaye anafaa kuwa ni mtu mkubwa, lakini leo hii anatembea barabarani akiwa ni mwenda wazimu, hajielewi. Alikuwa monitored wakati mmoja, hatua zake zikajulikana vile zilivyo, na kwa sababu hakuelewa, hakupambanua na hakufahamu, labda kukutana na mtu kama vile umekutana nami nikueleze habari za monitoring spirits. Hakukutana na mtu wa namna hiyo, hakujua kumbe ndege anaowaona wakiingia hadi kwa nyumba yake, hakujua kumbe hata kunguru anayezuru maeneo yake kila wakati si kunguru wa kawaida. Hakujua hata panya wanaomtembelea kwa nyumba yake, hata komba mwiko wanaomtembelea kwa nyumba yake sio wa kawaida. Hakujua anachunguzwa, mpendwa, hakufahamu, hakuelewa lile jambo. Na hivyo Akajulikana ni vipi anaweza akapigwa vita na akarudi chini, maisha yake yakajulikana. Yeye alipokuwa akiomba, ndipo pale nahitaji pia wewe mpendwa mpenzi wa Mungu, mara nyingi omba katika roho na umuulize Mungu. Kama haujapewa kuomba katika lugha, omba Mungu upewe kuomba katika lugha. Ni lugha ambayo adui haezi akaelewa, hata shetani mwenyewe haezi akaipambanua, maana ni lugha ya mbinguni, hana uwezo pale. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ndipo pale ukiomba yale unaagiza, unaambia Mungu kwa ajili ya maisha yako, iwe hata adui, hata hao monitoring spirit, hakuna mmoja atarudisha ripoti aseme mtu fulani anaombea gari, mtu fulani anaombea ndoa, mtu fulani anaombea masomo, mtu fulani anaombea kijiji kikombolewe. Hawatakuwa na huo uwezo, maana unachoomba ndani yake hakipambanuliki kwa nguvu ama ufalme wa shetani. Hivyo mpendwa mpenzi wa Mungu, jambazi, mtu ambaye ni mwizi, hata kabla hajaenda kuiba katika nyumba, katika gari, mahali popote pale, haendi kuiba tu, anafanya uchunguzi. Na hiyo kufanya uchunguzi ili aende akaibe ni example nzuri, ni mfano mwema wa monitoring spirit. Ndivyo shetani hufanya, ndivyo adui hufanya, ili akomeshe hatima yako. Anachunguza kwanza ili ajue ni wapi ataanzia. Adui shetani anatumia mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, ana uwezo wa kutumia mwanadamu mwenzako, atatumia mzazi wako, atatumia rafiki yako, atatumia watu wa jamii yako, atatumia wale mnafanya kazi pamoja. Ana uwezo pia wa kutumia landlord. Kama wewe unaishi katika nyumba ambaye ni ya kukodisha, ana uwezo wa kutumia huyo landlord kama monitoring spirit. Ana uwezo wa kutumia kazini yako, ana uwezo wa kutumia bibi ama mkeo. Nina shuhuda za watu kadha wa kadha wameangushwa na wake zao, wameangushwa na mabwana zao. Huyo mke, huyo bwana ametumika kama monitoring spirit pasipo yeye mwenyewe kujua. Wengi wao huwa hawajui, wengi wao huwa hawafahamu. Kwa hivyo it's up to you, ni jukumu lako wewe mwenyewe ujue ni yupi ambayo huwa unafungulia moyo kwa sababu ya mambo yako wewe mwenyewe. Ukishaambia mtu jambo mara ya kwanza, nahitaji kufanya hiki na hiki, na kikose kufanikiwa, urudi umwambie tena, leo hii nahitaji kufanya hiki na hiki, ukose kufanikiwa. Jichunge na mtu wa namna hiyo. Monitoring spirit iko ndani yake, spirit ya kupigana na mafanikio yako wewe mwenyewe. Anakuchunguza, anatumiwa kuchunguzwa, kukuchunguza. Anaweza kuwa hajui kama anakuchunguza, lakini roho imewekwa ndani yake, na hiyo roho huwa inatumika na bwana fulani ili apate kujua maisha yako ni yako namna gani, ajue ni vipi atakuataka. Mpendwa mpenzi wa Mungu, wanyama pia hutumika, ndege kwa mfano. Kama kuna wakati mmoja nimepata ndege ameingia kwa nyumba yangu na ni usiku, masaa ya saa 1:30, saa 2, lakini Mungu alinisaidia, maana nilitamka maneno yaliyokuwa na nguvu, na nikaambia yule ndege, leo ndio mwisho wako wewe katika hii dunia, na leo hii ukitoka hapa utatoka ukiwa mfu. Na nikamgonga, na baada ya kuwa nimemgonga, hakika alianguka. Nikamtafuta mahali ameanguka katika nyumba, nikamchukua, na baada ya kumchukua nilienda kumchoma na moto, na nikatamka kusema, roho iliyo ndani yake, chochote ambacho kimetumiwa ili kuje kuniandama mimi kwa njia ya huyu ndege, maana ndege anafaa kuwa amelala, ni usiku, unafanya nini katika nyumba? Chochote kile ambacho umeandaliwa kufanya hakitawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Nilimteketeza na moto. Kwa hivyo, mpendwa mpenzi wa Mungu, mambo mengine usiyachukulie kuwa ni mambo tu na yanafanyika. La hasha, ni monitoring spirits, ni mambo ya kuchunguza maendeleo yako wewe mwenyewe. Kuna wale wanaitwa gecko lizards, utazipata zinatembea tu juu ya nyumba. Maandiko ya Mithali inasema huwa wanapatikana mpaka hao lizards wanapatikana mpaka kwa nyumba za wafalme. Yanatumika sana, unaweza ukafikiria ni jambo tu la kawaida, ni mnyama tu wa kawaida, lakini mpendwa mpenzi wa Mungu, Wengine sio wanyama wa kawaida, kuna roho iko ndani yao, ni monitoring spirits, wako na kamera katika roho, wana record maendeleo yako pale nyumbani, mazungumzo yako na mke, mazungumzo yako na mume, mazungumzo yako na watoto, mazungumzo yako na wazazi, mazungumzo yako na watu. Hata kazini wana record mazungumzo yako na CEO, mazungumzo yako na boss, mazungumzo yako na wafanyikazi wenzako. Kuna report fulani katika roho inachukuliwa kwa ajili ya maisha yako ili wajue ni wapi watakutega. Maandiko yametuambia hao mabwana wa huyo kijana aliyetolewa roho wa uaguzi walipogundua ya kuwa faida yao imeisha, upande wa Paulo mambo hayakuwa mazuri. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuna faida huwa inapatikana kwa ajili ya maisha yako. Nyota yako inachukuliwa, mafanikio yako yanachukuliwa, hatua zako zinachukuliwa, baraka zako zinachukuliwa, ufanisi wako unachukuliwa, hata ufahamu huwa unaondolewa. Akili, mtu alikuwa anashika vizuri katika masomo, anakuwa haelewi tena. Kwa sababu gani? Alikuwa monitored, ikajulikana ni vipi akili yake inaweza ikachukuliwa ikapatiwa mtu mwingine, yeye akabaki bila ufahamu. Faida, faida, faida. Biblia imetuambia hapo katika Matendo ya Mitume 16, tusome kwa haraka. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19, Biblia inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea. Faida yao ni ipi? Faida yao ni huko kuchunguza mambo ya watu, wanakuwa na faida. Aidha, yule roho akiambia watu mambo yao, watu wanatoa pesa, ama wao wanatumia ile roho kujua maisha ya watu wengine, mahali wamefika. Huyo roho wa kuagua anawaambia hapa pako hivi, hapa pako hivi, hapa pako hivi. Ako na uwezo wa kuwajulisha kila jambo. Hiyo ndiyo faida yao, na wako na uwezo wa kujua watavamia watu namna gani. Kuna panya, kuna mwewe, kuna inzi, kuna nyoka na kuna makomba mwiko. Mpendwa mpenzi wa Mungu, vitu zingine si kwa sababu ati ni pachafu ama si kwa sababu pako hivi na vile, ni monitoring spirit. Usifikirie ni kainzi tu kamekuja, lakini kako hapo, maana kuna jambo kanataka kutekeleza. Kuna Bwana amekatuma ili apate faida kutokana na kile ambacho kiko ndani ya maisha yako wewe mwenyewe. Kuna habari za kuota ndoto, aidha ndoto za ngono, sexual dreams. Hizo hutumika pia kama monitoring spirit, maana the moment umefanya ngono katika ndoto, umefanya ngono katika roho. Kwa hivyo most probably kutakuwa ni spiritual husband ama spiritual wife, na kuna nguvu fulani, utukufu fulani utakuwa umeshuka katika maisha yako, umenyang'anywa destiny kupitia ile ndoto. Kuna habari za kuota ukila katika ndoto. Kumbuka kuna mmoja aliyepokonywa uzaliwa wake wa kwanza, akapokonywa urithi wake, huyu ambaye ni Esau. Alipewa chakula na ndugu yake, na alipopewa chakula na ndugu yake, mpendwa mpenzi wa Mungu, yeye mwenyewe alipokonywa urithi, uzaliwa wake wa kwanza kupitia chakula. Hata katika ndoto, usipende sana hizo ndoto za kula, maana kama ni ndoto iliyo na maana, mbona ukiamka uamke kama umeshiba? Mpendwa mpenzi wa Mungu, umelishwa katika roho, kume kitu umepewa katika roho na kuna kingine kimechukuliwa. Ndipo pale utaamka pia uko na njaa. Mbona hukushiba? Kwa sababu ulilishwa na badala ushibe, kile ambacho ulipaswa kushiba kikachukuliwa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuna zile zinaitwa persuasive dreams. Unakuwa persuaded katika dream, yani katika ndoto kuna jambo wanajaribu kutaka kukupersuade kwacho, wanakuongelesha kwa sababu ya jambo fulani. Je, waweza ukauza ile gari yako? Waweza ukauza ile shamba yako? Kwani nguvu zako za maombi huwa zinatoka wapi? Maisha yako umeamua nini pale mbele? Unaona mtu anakuhoji hoji katika ndoto. Mpendwa, kataa zile ndoto. Habari ya kuona unapanda mlima lakini haufiki mwisho, kuona unakimbizwa na umbwa, kuona unakimbizwa na nyoka, Kujiona ukiwa katika shule yako ya kitambo, nyumba yako ya kitambo, mahali uliishi kitambo, umevaa uniform ya kitambo, nguo yako ya kitambo ambayo iliraruka na ikaisha. Unajiona katika harusi na hiyo harusi bwana harusi hayuko. Unajiona ukihesabu pesa ambayo ni chafu katika ndoto, ama unajiona unaota na cobweb, kuna zile cobweb za spider. Unajiona pia aidha uko uchi, hauna shati, hauna trouser, hauna blouse, hauna skirt, ama uko uchi kabisa kabisa. Pia kuota na watu waliokufa ni mojawapo ya kuwa uko monitored. Uko monitored. Ukiongea na huyo mtu aliyekufa, kuna majadiliano mnajadiliana wewe na yeye. Ni spirit ya kuzimu imekuja kuchukua kitu, imekuja kudownload information fulani katika maisha yako, ipeleke kuzimu, ijulikane vile ambavyo utapigwa vita. Watu walio na ile inaitwa glorious destiny, destiny iliyo nzuri, iliyo na utukufu, hao ndio hupigwa vita sana. Kile ambacho kinasababisha kuwe na zile monitoring spirits ni kwa sababu ya wivu. Wivu. Mtu hataki ufanikiwe, mtu hataki uendelee kimaisha, mtu hataki uinuke. Promotion iko on the way, iko katika njia, uko karibu kupewa promotion. Unapendwa katika kampuni, umepata favor kwa CEO ama kwa boss manager, lakini kwa sababu ya wivu, monitoring spirits zinaanza kukuandama, zinatumwa na aidha coworker ama mtu yeyote ambaye mnafanya kazi na yeye, ama mtu wa familia, mtu ambaye hataki uwe na hatua katika maisha yako. Anataka tu kuchunguza maisha yako, anataka kujua kunaendelea nini, ili ajue ni wapi ataziba pa mafanikio, afungue, akudivert uingie kwa njia ambayo si ya mpango na si ya mapenzi ya Mungu. Mpendwa, pia kuna vioo zinaitwa evil mirrors. Kuna vioo ambavyo ni viovu. Mtu anaenda kwa uganga, anaambia mwingine, "Nahitaji uniitie mtu fulani katika hiki kioo." Alafu sasa kupitia kile kioo anaanza kuchunguza maisha ya yule mtu. Anaanza kuchunguza maisha ya yule mtu. Akishajua yale maisha vile yalivyo kupitia kile kioo, sasa anatamkia yule mtu kwa kile kioo. Maneno atakayotamka yataandama maisha ya yule mtu. Kuna zile zinaitwa evil pots, nyungu ambazo si za kupika mboga ama kupika githeri, lakini ni za kufanya uchawi na ushirikina. Kuna evil waters, kuna maji, ndiyo maji yaliumbwa na Mungu, lakini kuna mengine yanatumika kwa njia isiyofaa kuhangaisha hao hao watu wa Mungu. Kuna pia chanjo. Chanjo, ulienda wakati mmoja ukapigwa chanjo kwa mambo ya kuzimu, ukapigwa chanjo, ulifanywa chanjo na mganga. Hiyo chanjo itatumika, maana ni network, ni connection ya mtu na kuzimu. Usipotubu na kujitakasa na kuomba kile ambacho kilifanyika wakati wa chanjo kiondolewe, utabaki kuwa na connection na mizimu na ulimwengu wa giza, na huo ulimwengu wa giza utatumia ile chanjo iliyo katika mwili wako kuchunguza maisha yako, maana hiyo ni mali yao. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, monitoring spirits huwa zinaelekeza mtu kwa laana, mapigo, hali ngumu za kimaisha, umaskini, hali ya kutokusonga mbele, hali ya kutokuwa na hatua na mabadiliko katika maisha. Unafanya kazi kwa bidii, una sweat your entire life, lakini hauna hatua, hauna mabadiliko yoyote katika maisha yako. Inakupelekea madeni left, right and center. Inakupelekea magonjwa, magonjwa hata ambayo huelewi yanatoka wapi, ili usiweze kufikia hatima yako. Monitoring spirits pia zinasababisha delay Katika kuoa, unakuwa kipindi kimefikia cha kuoa, hujaoa. Kipindi kimefikia cha kuolewa, hujaolewa. Kuna monitoring spirit katika maisha yako, ina control maisha yako kama remote. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, maisha unayoishi unapata pia uliolewa si mwaka mmoja, si miaka miwili, si miaka mitatu, na bado hujapata mtoto. Monitoring spirit. Unapaswa kuwa na promotion, lakini promotion bado haijakuja. Monitoring spirit inachangia katika maisha yako. Pia kuna vitu visivyo na uhai ambavyo vyaweza vikatumika kuchunguza maisha yako, mpendwa, mpenzi wa Mungu. Na kimoja ni nyumba unayoishi, na kama vile nimetangulia kusema, landlord anaweza akatumika kuchunguza maisha yako. Na hivyo hivyo nyumba ambayo hukuijenga wewe, lakini ulipata imejengwa, misingi hujui iko namna gani. Yaweza kuwa huyo mtu kazi yake ni hiyo ya kuvuna mahali ambapo hajapanda. Kwa hivyo either floor ndio iko na monitoring spirit, ama ceiling ndio iko na monitoring spirit, ama ukuta, ama milango, ama the foundation, msingi. Na ndio maana mara nyingi wewe unaishi kwa nyumba ya kukodi, lazima uombe Mungu sana akuelekeze ni wapi utahamia. Usije ukahamia katika nyumba, baada ile nyumba iwe ni ya kukuporomosha na kukurudisha nyuma. Mambo yako yalikuwa yanasonga mbele, ukihamia katika ile nyumba, kazi ilete shida, pesa zianze kupotea hivi hivi, mvutano uanze wa familia, watoto wako waache kushika chochote katika darasa, ndoto pia zibadilike, uhusiano wako na watu ubadilike, ni kwa sababu ya mahali ambapo umeingia. Kuna wengine pia wanaweza wakatumia kivuli chako wewe mwenyewe kuchunguza maisha yako. Wengine wanaweza wakatumia nyota, kama vile ambavyo mamajusi walitumia nyota kuchunguza habari za Yesu. Wengine wanatumia mwezi, wengine wanaweza wakatumia jua, wengine wanaweza wakatumia toy, baby toy. Kwa mfano, wale ambao umejifungua, kuna habari za kuletewa zawadi, na huwa naimiza sana wapendwa habari za zawadi. Waweza ukaletewa ile toy ya mtoto ama kanguo ka mtoto, kumbe ni ka monitoring spirit. Kana monitor maisha ya huyo mtoto, kana monitor pia na maisha yako wewe mwenyewe kama mzazi, na kana monitor maisha ya mtu yeyote yule atakayeshika yule mtoto, as long as yule mtoto ako pamoja na kale katoi, ama as long as yule mtoto ako pamoja na ile nguo uliyomvalisha ililetwa na yule mtu aliyeibandika. Monitoring spirit. Mnachunguzwa nyote kupitia hako. Takasisha zawadi zote, na pia sio zawadi zote za kukubali. Omba Mungu akupatie kupambanua maroho, upate kujua ni gani inayofaa na ni gani haifai. Wakati mmoja nikiwa safarini, mimi na familia yangu, nimeshawahi rusha doli. Tulitoa doli mahali na ikafika mahali roho yangu ikawa inasumbuana sana na hiyo doli, na niliitupa. Nafikiri ni mahali Mombasa Road, kabla katikati ya Makutano Junction na Emali, mahali hapo town fulani, sikumbuki ni gani, nilitupa. Nilitupa kabisa kabisa na tukaachana nayo kwa sababu haikuwa nzuri. Habari ya mazawadi, waweza ukaletewa kipuli, ukaletewa chain, ukaletewa kiatu, ukaletewa pete, ukaletewa miwani, ukaletewa zile nywele za Abuja, ukaletewa shati, ukaletewa vest, ukaletewa nguo ya ndani, ukaletewa socks, chochote kile, ukaletewa saa, lakini kumbe kuna monitoring spirit katika ile zawadi. Ile zawadi umeletewa si kwa sababu yule mtu anakupenda, lakini anapenda hatima yako, ndio anataka usiifikie. Ako na wivu na hiyo hatima yako, hataki uifikie. Na ukicheza ako na uwezo wa kuichukua, abadilishe maisha yako yawe yake na maisha yake yawe yako. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, kuwa very careful, kuwa makini sana na watu walio katika maisha yako. Maana hakika kuna watu ambao umeshikania nao kwa kipindi, lakini katika kushikania kwao na wao maisha yako yameinuka. Na kuna wengine umeshikania na wao kwa kipindi, lakini the more unazidi kushikania na wao, the more maisha yako yanabadilika, yanaelekea ile njia ambayo haifai. Unajisikiza, unasikia, hapana, huyo si mimi, huyo si mimi. Watu unaoishi na wao, hebu chunguza hao watu ni wa aina gani. Hasa mtu ambaye kazi yake ni kukuuliza maswali kuhusu maisha yako. Huyu anayekuuliza maswali sana kuhusu maisha yako, anataka kujua hatua yako kila wakati, unaenda wapi, jana ulikuwa wapi, wiki ijayo uko na mpango gani. Siku hizi katika dunia wanaulizana rada. Mtu anakuuliza rada ikoje. Jichunge na hawa wa kukuuliza rada ikoje. Mpendwa mpenzi wa Mungu, anaweza kuwa huyo ndio kitanzi, huyo ndio wa kukuhangaisha. Wengi huwa hawajui kama ile roho iko ndani yao, lakini mpendwa mpenzi wa Mungu, waweza ukatambua wewe mtu fulani akana roho hii, kwa sababu ulipomuhusisha kwa jambo moja lako halikutimia, ukamuhusisha tena lingine likakosa kutimia. Huyo usimuhusishe kwa mambo yako tena, muondokee polepole. Sijakwambia umchukie, lakini kuna habari za upendo na urafiki. Penda kila mtu kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu wote, lakini marafiki za Mungu ni wale ambao wamekwisha kuwa marafiki za Yesu Kristo. Hao ambao wamemwamini Yesu Kristo na kumpokea kama Bwana na mkombozi wa maisha yao, hao ndio marafiki wa Mungu. Yohana 3:16 inasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu wote akaupenda, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie, sio watu wote, kila amwaminie. Aliupenda, lakini marafiki zake ni kila amwaminie. Huyo ndio rafiki, apate kuokolewa, apate kuondolewa katika mambo ya dhiki, shida na matatizo yatakayokuwa pale jehanamu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuna signs waweza ukaelewa kuna monitoring spirit, unaandamwa na hayo maroho ya uchunguzi, unachunguzwa katika maisha yako. Kama ukiwa umekaa kwa nyumba, unasikia ni kama kuna mtu katika hii nyumba, ni kama siko peke yangu. Unasikia tu ni kama siko peke yangu, unaingiwa na kauoga. Kuna wale wengine huwa wanashikwa na zile zinaitwa goosebumps, vitu kama hizo, yani usikii ukiwa comfortable, yani kuna vile kulivyo. Wengine mtu anatembea akifika mahali anasikia nywele zimesimama, anasikia huo mwili ni kama uko na msisimuko, anasema hapana, hapa si pazuri. Kuna uchunguzi, unafuatiliwa maisha yako. Umeshika kitu, si mara ya kwanza, si mara ya pili, kitu tu kinaponyoka kwa mkono wako kinaanguka. Umeshika vizuri, kinakuponyoka tu kinaanguka. Kuna wengine wao iko serious sana kiwango cha kuwa alikuwa ameweka kitu mahali fulani, lakini anakuja anakipata kiko mahali fulani, anakitafuta, niko na uhakika hicho kitu niliweka hapa, lakini akienda kutafuta anakipata mahali pengine, na si yeye alipeleka hapo, na anaweza kuwa anaishi katika hiyo nyumba peke yake. Monitoring spirits. Kuna wengine mtu huwa anasema nimesikia switch imewakishwa, anaenda anaangalia, anapata hakuna mtu, lakini nimesikia kabisa ta, switch imewaka, switch imewaka. Monitoring spirit. Kuna wengine mtu anaweza akasikia mzazi wake akisema hata najutia tu kukuzaa. Mama yako alipokuzaa alikuwa na furaha sana na wewe, lakini imefikia mahali anasema najutia kukuzaa. Si mawazo ya mama yako. Monitoring spirit juu yako, monitoring spirit juu yako. Mara nyingi ukipiga simu, kuna mtu ama jirani huwa anapenda sana kusikiza conversation yako na mtu, yuko keen sana kusikia unaongea nini pale kwa simu kila wakati, hasa hao ambao unaishi na watu wengi, uko kwa nyumba ya kukodisha. Huyo mtu kila wakati huwa anataka asikize tu conversation yako na mtu, ako keen sana unaongea na akina nani. Monitoring spirit, unachunguzwa. Unakaakaa tu, lakini kiatu chako Kiko na mashimo fani fani, hukuwa unatarajia hii mashimo fani fani tu, mashimo fani fani tu. Unapata kuna mnyama ama wanyama daima katika maisha yako mpaka wapatikane, aidha panya, aidha popo, wale anaitwa owl, yule ulia fani fani. Kuna kunguru, kuna ndege utasikia tu amelia masaa fulani, na ni popote, ni kote tu kule utakakoenda, uhame utoke Garissa uende Marsabit, uende Mombasa, uende Nakuru, uende wapi, kila mahali tu kule unakoenda kuna wanyama kila wakati tu huwa wanakuandama. Utapata kuna wadudu fulani kwa nyumba mpaka utawapata, yani umezoea, umeona ni kama ni hali ya kawaida, si kawaida. Monitoring spirits. Monitoring spirits. Umeamka tu asubuhi unavaa viatu ama jioni unavaa viatu, lakini ukitembea, ukipiga step ya kwanza ya pili, unapata hizi viatu nimevaa hazifanani. Slippers mbili, moja ya blue, nyingine ya red. Mpendwa, si mapenzi yako. Monitoring spirits. Hizo ni signs, hizo ni evidences ya kuwa kuna monitoring spirit katika maisha yako. Unatumia dawa lakini huponi, umetumia kwa kipindi kirefu. Unaamka asubuhi unasikia ni kama umebeba mzigo, wasikia mwili inaitwa evil load, umebebeshwa mzigo fulani. Spirit yako imechoka, maana kuna vitu imebeba, iko na monitoring spirit, spirit yako imebeba, imechoka. Ndio maana unaamka unasikia mwili umebeba, unasikia si wewe. Watu hawakubali opinion zako ama kuziappreciate. Unajaribu kutendea watu mazuri, lakini hakuna mtu ako na shughuli. Usiache kutenda, endelea kutenda mazuri, lakini omba hiyo spirit ikuondokee. Kuna habari ya discouragements katika maisha, yaani unatenda jambo tu unaona outcome ni kukufinyilia tu. Unajaribu kutenda jambo vizuri, outcome tu ni ufinyilike. Unajaribu kushikania na watu kwa sababu ya jambo fulani, outcome mpaka watakufinyilia. Unaenda kuuza ploti na mtu, baadaye huyo mtu anakurusha ile pesa, vile mlikuwa mmesikizana sivyo itakavyokuwa. Monitoring spirits katika maisha yako. Na wengine huwa inakuja to an extent, anakuwa na suicidal thoughts, anakuwa na mawazo ya kujiua kila wakati. Akishika kisu, mawazo ya kujiua. Akifika kwa bahari, mawazo ya kujiua. Akifika barabarani, mawazo ya kujiua. Anasikia tu kifo kila wakati kinamwandama. Monitoring spirit, usifikie hatima yako. Inataka kukata maisha yako mapema. Usifikie hatima yako, maana pale mbele ni pazuri. Panya au wanyama wanyama, ukigundua uko na marks kwa mwili wako, kuna mtu anaweza amka akajiangalia akapata hapa mbona kuna mark, hii mark ilitoka wapi? Anajiangalia anaona hapa kuna mark, hii mark ilitoka wapi? Kuna wengine hata huwa wananyolewa usiku, anaamka tu anapata hapa palipaswa kuwa na nywele lakini hakuna nywele. Mwingine anaamka anapata kwa nguo yake kuna kadamu. Mwingine anapata kwa nguo yake kuna kukatwa, imekatwa. Imekatwa fani, haikuumwa na panya, imekatwa, kuna kapisi kameondolewa. Monitoring spirit, unachunguzwa, unachunguzwa, unachunguzwa. Hata footprints zako, vile ambavyo unatembea, mahali umekanyaga, wana uwezo wa kuja kuchukua huo mchanga, kuchukua hiyo footprint yako, waende wakachunguze maisha yako. Kuna habari ya kuto kusonga na mbele, inaitwa spirit of stagnancy. Usongi na mbele, roho wa kuzunguka tu mahali pamoja. Swali, tuseme kama wale wanaenda kwa interview, unaulizwa tu swali rahisi, unakosa kujibu, unashindwa, unashangaa, hii kitu naijua, hii kitu ni nini, najua, nakumbuka, nakumbuka, inapotea kabisa. Unachunguzwa katika maisha yako, umekosa kujibu tu hiyo swali nzuri rahisi ya interview, ili usiwe na hatua katika maisha yako. Hiyo kazi ndio ilikuwa ikufungulie milango uende hatua iliyo mbele, lakini sasa swali rahisi tu imekupotezea ile chance. Spirit inakuandama, monitoring spirit inakuandama. Vita tu kila wakati katika ndoa, vita tu kila wakati katika ndoa. Kuna monitoring spirit. Saa zile mko na amani, Inachukua ripoti irudishe, ije ilete jambo lisilofaa. Hata kuna wengine huwa wanachunguzwa wakiwa katika tendo la ndoa. Monitoring spirit anawaangalia, anawatazama wakiwa katika tendo la ndoa. Baadaye unaona mwanaume ameanza kutoka nje, mwanamke ameanza kutoka nje. Lile tendo la ndoa kati ya mke na mume imekuwa hawaifurahii tena, maana monitoring spirit anachunguza maisha yao na aliingiza jambo lisilofaa. Kuna mtu ambaye ataota tu ndoto, aone, asikie kuna vitu zinanyonya, yaani anaota akinyonyesha, hajui ananyonyesha nini, ama saa zingine akikaa tu hivyo anasikia ni kama ananyonyesha, ni kama ananyonywa kwa matiti. Spirits ni monitoring spirits ziko katika maisha yako, ziko katika maisha yako. Mpendwa, wakati umechukiwa tu katika familia, hakuna mtu anakutaka, hakuna mtu anakutaka, unasikia tu hatred all over na uko katika familia. Ni roho, ni roho, ni roho. Monitoring spirit inakusumbua. Na mara nyingi hizi vitu zote zinachangia tu jambo moja, hiyo ambayo ni hatima yako usiifikie, destiny yako usiifikie. Lakini leo hii kuna uwezo, mpendwa, wa kuvunja zile monitoring spirit, maana hakuna jambo lisilowezekana. Biblia inasema Paulo aligeuka, Paulo aligeuka. Hapo hapo tumesoma 16 mstari wa 18, akafanya hayo siku nyingi. Monitoring spirit akazunguka kwa kipindi kirefu, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, umtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Nami mpendwa, mpenzi wa Mungu, kwa nguvu na kwa uwezo wa Mungu naamuru kila monitoring spirit katika maisha yako, haijalishi ni wapi, imewekwa katika mwili, imewekwa katika nyumba, imewekwa katika vyakula, imewekwa kazini, imewekwa katika ndoa, katika watoto wako, katika masomo, mahali popote pale, naiamuru kwa jina la Yesu Kristo itoke. Naiamuru kwa jina la Yesu Kristo itii na kuondoka kwa jina kuu la Yesu Kristo, ikaangamie na kurudi kwa Bwana wake kwa jina la Yesu Kristo, ikuweke huru, ikuachilie tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kila roho asiyetokana na Mungu katika maisha yako, ninamuamuru kwa jina kuu la Yesu Kristo akuondoke. Kwa jina kuu la Yesu Kristo akuondoke. Kwa jina kuu la Yesu Kristo akuondoke. Isaia 54 mstari wa 15 inasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu, lakini wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa sababu yako. Monitoring spirit zinachukua ujumbe, zinapeleka mahali ili wakusanyane kinyume cha mafanikio yako, kinyume cha kuolewa kwako, kinyume cha kuoa kwako, kinyume cha mafanikio yako. Zitawanyike kwa jina la Yesu Kristo, zitawanyike. Maandiko yanasema watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Monitoring spirits zozote zinazokuzungukia ili zichukue hatima yako wewe mwenyewe, zichukue information fulani kupelekea kuzimu, ili uhangaishwe kwa sababu ya ndoa, uhangaishwe kwa sababu ya afya, uhangaishwe kwa sababu ya mapato, uhangaishwe kwa sababu ya ujauzito, uhangaishwe kwa sababu ya familia, uhangaishwe kwa sababu ya hatua yako wewe mwenyewe, zianguke sasa kwa sababu yako, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Zianguke, ziangamie, ziishe nguvu tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 17 mstari wa 8. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Tangu sasa kila monitoring spirit isikuone, zitakapotumwa juu yako wewe mwenyewe zisikuone. Ulindwe kama mboni ya jicho la Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Ufichwe chini ya uvuli wa mbawa za Mungu mwenye haki, wasikuone wasio haki wanaokuonea, Adui za roho yako wanaokuzungukia wasikuone tena, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Isaya 4 mstari wa 5, maandiko anasema, tena juu ya makao yote ya milima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. Sitara ni kitu cha kukulinda. Itandazwe sitara juu ya maisha yako tangu sasa kwa jina la Yesu. Itandazwe sitara katika ndoa yako, katika watoto wako, katika masomo yako, katika uzao wako, katika biashara yako, mahali ulipoajiriwa, kwa wote unaoishi na wao, katika kijiji chako, katika nchi yako, mahali ulipo, chochote ufanyacho, Bwana atandaze sitara, ufichwe tangu sasa na Mungu mwenyewe kwa jina kuu la Yesu Kristo. Nahitaji tusome moja ya mwisho, Mathayo 15. Mathayo 15, mpendwa, mpenzi wa Mungu, mstari wa 13, maandiko anasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitizama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Tangu sasa monitoring spirit yoyote ione kwa mifano, ijue kwa mifano, iangalie na ikose kuona, ijue, yani isijue, isielewe, isifahamu, itazame na isione, isikie na isisikie, wala isielewe, kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Utafichwa na umefichwa katika mbawa za Mungu aliye juu, Mungu aliye hai, Bwana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kila monitoring spirit tangu sasa isiwe na uwezo wowote juu yako, uwekwe huru kwa jina la Yesu. Haijalishi imewekwa wapi, kwa kivuli, kwa nyumba, kwa ndoa, kwa nguo, kwa kipuli, mahali popote ambapo imewekwa, iwe ni hao umbwa, iwe ni wao ndege, huyo mwewe, haijalishi, haijalishi, iishe nguvu tangu sasa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Pendwa mpenzi wa Mungu, utaenda ujisomee kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 7 na mstari wa 13. Utajisomea Ayubu 1 mstari wa 10, utajisomea Zaburi 23 mstari wa 6 na utajisomea Zaburi 119 na mstari wa 98. Endelea kuomba, vunja kila maagano, vunja kila demonic monitoring spirits yoyote inayokuchunguza, roho ya aina yoyote toka kuzimu inayochunguza hatua zako ili kutenganishe na hatima yako, ivunjike kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Kwa ajili ya shuhuda zote niandikie pale kwa comment baada ya kuwa umeomba na baada ya kuwa Bwana amekutendea. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Haleluya, amen.